Tanzania wametakiwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo nchini ili waweze kujikwamua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kuelekea katika dira ya maendeleo ya uchumi ya taifa 2050 kwa kujikita zaidi katika elimu pamoja na masuala ya uchumi. Huyu hapa ni Hamisi Suleiman ambaye ndiye mwenye undani wa hii taarifa.
Economic empowerment ya vulnerable groups wote, lakini tuna focus kubwa sana ya wanawake.
Wito huo umetolewa na mtendaji mkuu wa kampuni ya utafiti na utoaji elimu kuhusu uwezeshaji kiuchumi pamoja na utoaji elimu kuhusu mazingira NICE Tanzania tawi la Tanzania, Salum Lupande, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku chache baada ya kushiriki mikutano mbalimbali ya kimataifa ambayo iliangazia fursa mbalimbali za maendeleo na kijamii.
Lakini moja ya nguvu yetu kubwa ambayo tumekwisha kuwa nayo ni kwamba tuna uwezo wa kuzi-empower hizi NGOs. Kwa hiyo zaidi, kwanza kabisa tunadili na NGOs kwa sababu tunaziongezea nguvu. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunajua NGOs zinadili na watu wengi zaidi. Badala ya kumpa mtu mmoja mmoja msaada wa aina yoyote, kwa sababu tunatoa mafunzo na kadhalika, tunatoa kwenye NGOs ambazo zenyewe ndio zinakuwa zinadili na watu mmoja mmoja.
Lupande amesema NICE Tanzania ambayo imekuwa ikishirikiana na serikali ya Tanzania bara na visiwani pia itajikita katika kuziwezesha na kuzijengea uwezo NGO na taasisi zisizokuwa za kiserikali pamoja na taasisi za kielimu, ambapo mmoja wa watendaji wakuu kutoka matawi ya NICE Global akielezea namna ushirikiano katika kuwezesha na kuziendea fursa hizo.
Tupo hapa kwa ajili ya kusapoti serikali katika maono yake makubwa aliyokuwa nayo ikiwemo Vision 2050. Na sio serikali, ni serikali ya Tanzania vile vile ya Zanzibar. Hata wiki iliyopita tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria ilivyokuwa inakuwa launched ile 2050, Vision 2050, sisi tumekuwepo. Kazi yetu kubwa ni nini? Kwanza, wakati zinaandaliwa, serikali inakuwa inachukua maoni ya wadau. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tunatoa maoni.
Tanzania is one of the key country. We used to be work and say since 8 years, and we hope inshallah to continue for hundreds of years together inshallah until we see Tanzania one of the leading country, not in the Africa and worldwide. We are in NICE Global Impact. We are driven mission, can I say, enterprise, focusing for three key area. The first one for the education, the second one for empowering, can I say, like economic empowerment and financial inclusion, and the third, can I say, key area about, can I say, the climate change and the environment.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na taarifa yake Hamisi Suleiman inatukamilishia katika upande wa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, hivi punde nampisha mwanamichezo wetu Juma Mohamed ambaye atakuja hapa kukujuza kile ambacho kimejili katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani. Endelea kuwa